Leo nataka ujijue, tujifunze kitu kinaitwa jijue wewe ni nani na thamani ulionayo kabla hujamruhusu mtu akuseme wewe ni nani. Mimi nimeona watu wengi sana tukiwa hatujijui sisi ni kina nani. You meet a person ambaye ni msichana, ana potential, she is beautiful, very beautiful, she is awesome, she's, yani sijui ni kuelezeje, ana kila kitu ambacho mwanamke unaweza ukasema anatamani kuwa nacho, hata kama sio 100%, lakini namna anavyojijua yeye sivyo namna anavyoonekana. In a lifetime nimeona watu wengi wakiwa na struggle kwenye hilo eneo, na mimi I was one of those people ambaye sikuwa najua potential ambayo Mungu ameweka ndani yangu, sikuwa naona uthamani wa kitu ambacho Mungu amenipa. Nilikuwa natamani kuwa kama fulani, natamani kuwa kama mwingine. If I see a singer ambaye anaimba tonation ya juu, natamani kuwa kama yeye. Nikimwona mtumishi natamani kuwa kama yeye. Sometimes nikiona actors, unakuta kuna ile tabia ambayo wasichana wengi watunayo, unamtoa huyo actor wa kike unajiweka wewe, but you don't understand kwamba Mungu wakati anakuumba, he had something special made for you. He had something special ambayo inamfanya Moki awe Moki and somebody to be somebody. Kwamba hatuwezi kufanana hata iweje, we can never be the same. If you try and fake and be someone else, unaua ule utu wa ndani ambao Mungu alikuwa ameukusudia na ameuweka kwako. Sasa watu wengi sana wasichana tunaambiwa sisi ni kina nani, hasa tukiwa kwenye mahusiano. Hatujijui, kwa hivyo tunategemea maneno ya watu kutudefine sisi ni wakina nani, na tunategemea baada ya maneno we will still have the same value tuliokuwa nayo kabla tujawa na tumeambiwa maneno nyumbani. I have a friend ambaye babake amelelewa na babake, na baada ya muda babake alifariki, lakini that man babao, he was a spoiler, alikuwa na waspoil vibaya mno. Alishawahi kuwapeleka, alikuwa na uwezo sana, amewapeleka kwenye the most expensive hotels, amewapeleka kwenye the most expensive beaches, amewafundisha vyakula vyote vya kizungu na vya Kiswahili, yani hakuna ambacho babao hakuwapa. Sasa mimi siku moja nikaa namuuliza, of course, some days before that man passed away, mimi pia nilipata neema ya kwenda nyumbani kwa msichana, na nilivyoenda nyumbani kwao babake akatutoa lunch, and that was the last lunch kabla huyo baba hajafariki. So I saw what that man was doing, and kwangu mimi iliniimpress sana, kwa sababu nilishangaa kuona mzazi anaweza kufanya kitu kama hicho. Sawa, mwingine atasema Moki alikuwa na hela ndio maana. Of course mimi sijasema kwamba wazazi wetu wa Kiswahili wanaweza kufanya kitu kama hicho, ingawa yule baba pia alikuwa ni Mswahili and yes ni Mchaga. Kwa hivyo, lakini point yangu ni kwamba nilikuwa sijaelewa value alikuwa anamtengenezea mtoto wake that time. Nilikuja kuelewa pale ambapo niligundua umuhimu wa kujijua wewe ni nani. Nilianza kufuatilia maisha ya huyo dada na nikagundua kuna vitu anaviamini, kuna vitu anavijua, sio kwa sababu kuna mtu binafsi pembeni alimwambia, ila ni kwa sababu there was one man in his life, in her life, ambaye alikuwa anajua maana ya value, na sio tu alikuwa anajua maana ya value, lakini alichagua kuinvest hiyo value kwa watu waliokuwa karibu na yeye. What is my point? Unapojijua wewe ni nani, nobody will tell you otherwise. That girl who is my friend amekuwa, na ukimwangalia she's a quality person. She is a woman of quality. Yani kuna vitu hata iweje havai. Kuna maeneo hata iweje haendi. Sasa unajua mimi nikaa namshangaa, mimi ni yule mtu ambaye I'm an easy going person. Na, kwa nini ufanye hichi? Kwa nini ufanye sana? Moki, no, this is not how I grew up. Nikagundua effect za mtu kujijua yeye ni nani zinaanzia nyuma sana, kwa watu ambao alikuwa anashughulika nao, kwa watu ambao alikuwa amekusudia kusimama nao kwenye maeneo fulani. Yaani Mungu anakonipeleka na hichi kitu siku ambako nilikuwa nimetegemea kupita. For you to know who you are, for you to know where you are going, chunga sana who you are bringing closer to you. Kuna watu ukishakuwa nao, niliongelea topic ya marafiki, wana define value yako. You can never say otherwise. Hauwezi ukawa na marafiki panyarodi ukasema kwamba mimi ni mwizi wa silaha kubwa. Hey, haiwezekani. Watu watajua na wewe unatumiaga visu na mapanga na marungu. Ni tofauti na ukiwa rafiki wa Osama. Maana nimeona nitoe mfano upande huo, so many people understand.
Ukiwa na urafiki na Usama, people will know, hey, this person is intelligent. Ni sawa na uwe na marafiki ambao wanajulikana mtaa mzima wana sifa mbaya. Inawezekana kweli wewe huna sifa mbaya, lakini itakuwa ni kazi sana kutengeneza value yako. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine hawahitaji kukujua wewe, wanakuchunguza through who is accompanying you, nani ambaye amekuzunguka, nani ambaye yuko karibu na wewe. Mwingine anaweza akajiuliza, kwani kuna umuhimu gani wa mimi kujijua mimi ni nani? Usipojijua wewe ni nani, you be dumped all the time. Utachezewa kushoto na kulia kila wakati. Unaona, ni muhimu sana ujijue. Kwa sababu gani? Moja, utapata nafasi ya kuto kujiumiza moyo mara kwa mara. Wewe unapojijua value ulionayo, I wish you could see my face. Unapojijua value ulionayo, kuna aina ya wanaume wakiingia kwenye maisha yako, they will never hurt you. You will look at them and you say, me, I'm better than this. Sikufundishi kuwa na pride, naomba nisisitize. Kuna watu wengine wanasema, ah, Damoki alituambia tuseme we are better than this. No, na kufundisha kujielewa. Kuna watu wanakuja wanakukosea, halafu you keep on depending on them. Kwa sababu gani? Hujui kama you can get better than that. You can meet better people than him. Ndio ile naosema unakaa, kwani unasubiria medani ya uvumilivu ndugu yangu? Kwamba kuna siku zitaitwa awards hapa, utapewa fulani fulani award ya uvumilivu ya kukaa na hicho kibaba. Haitakaa itokee. Sehemu nzuri ya kuchunguzana mkaelewana ni kipindi cha mahusiano, sio kwenye ndoa. Kwenye ndoa mna agano ambalo linakuwa limeshawafunga. Kwenda through divorce, it's another process, it's a very hard process, sio kitu kirahisi. Itakucost a lot of things. Jifunze kujua value ulionayo. Ukijua value ulionayo itakusaidia sana kutokufanya mambo ya ajabu, kutokuumia mara kwa mara. Utamwangalia yule mtu, utajikumbuka jinsi ulivyo, vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, utasema mimi siwezi kupoteza kukaa pale. Wote tumego under certain relationships ambazo unajitazama unasema God invested a lot in me, I cannot die without kutoa hichi kitu ndani. Imagine kama mimi ningekuwa nimezembea, let's say, halafu nakuja nazembea, naona labda let's say nimepita kwenye kipindi cha hard time cha kutokujijua, halafu naanza kudharau vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu. It's obvious hata usingekuwa na uwezo wa kusikia hii clip leo. Nini kilichonifanya niweze kupata tena nafasi ya kuongea mdomo? I knew my value. Ilifikia kipindi nikajua thamani yangu. Nikajua nataka nini, nikakaa hapo. Sio kirahisi, kuna upepo unakupitisha unakuyumbisha, lakini kuponya moyo wako, kutokujiumiza moyo wako, ukijua value ulionayo hautahangaika. Hautateseka. Ni sawa na paka aanze kutamani tena kuwa kama mbwa, akakae naye kwenye banda la nje. Paka hajadesigniwa hivyo. Ni pleasure yani. Yeye ni mtu anapenda starehe, yeye akae kwenye makochi nini, shikwe shikwe manyoya. Yeye sio kama mbwa. Fine, kuna dogs ambao wanakaa ndani, lakini mimi naongelea wale ma German Shepherd ambao wanakaa nje. Kwa hiyo nataka uelewe hicho kitu, nataka ujue value ambayo Mungu amekupa. Kitu kingine cha pili, macho yako yanakuwa wazi kuona mema na ubaya wa sehemu ambapo upo. Ukijua value ulionayo utajua hili ni jema kwangu na hili sio jema kwangu. Ni sawa na ambavyo unajua chakula unachokipenda. Kwa nini chips zikiungua unajua zimeungua, au kuku akiungua unajua ameungua? Kwa sababu unajua value ya tumbo langu inatakiwa ile kitu cha aina fulani. Asiyejua value ndo atakayekula kila kitu. Lakini if you are choosy, maanake kuna sehemu ya wewe unajua maana ya value ulionayo. Kwenye mahusiano, ili ukae kwa raha, tafuta kujua wewe ni nani. Kuna watu wanakuwa abused mno kwenye relationship. Mwingine anaambiwa kaone kalivyo kafupi, mwingine anaambiwa lione lilivyo linene, jiangalie ulivyo mweusi. Yaani kuna so many dramas. Na kwa nini watu wanaendelea kubaki? Kwa sababu anaona anastahili anachoambiwa, lakini hajiulizi kwamba fine, mimi kweli ni kafupi, lakini mbona ulinifuata? Mbona uliniapproach na ufupi wangu? Au ulifikiria kwamba kuna siku nitavaa viatu niwe mrefu? Mwanaume akijua unajijua, he can never mess you up. Na akijua hujijui, utakuwa kama mpira wa kona, utazungushwa everywhere. Hicho ndo kitu ambacho nataka ukielewe. Kitu kingine nataka kujijua, ujue kwamba ukijijua wewe ni nani, unampa Mungu nafasi ya kukuonesha nini ameweka ndani yako. Ukikaa si kujidefine, andika your good qualities. Andika wewe unaweza kufanya nini, kitu gani unaweza kufanya, kitu gani unaweza kufanya. Nilishai kufundisha hichi kitu huko nyuma, lakini sikukueleza kinakusaidiaje ku increase value. Ukijua vitu unavyoweza, mwambie Mungu nisaidie, let me make the most of it kwenye hivi vitu. Utaona kuna namna Mungu anaanza kukufungua macho.
I wish you could get really this point clearly. Anaanza kukufungua macho, halafu anaanza kukuonesha namna ambavyo unaweza kuvitumia hivyo vitu vikakuletea hekima zaidi kwenye mahusiano yako, vikakuletea faida zaidi kwenye mahusiano yako. Nilikufundisha somo linasema kwamba jitahidi kufanyia kazi ulichonacho wakati unasubiri kinachokuja. Ukifanyia kazi ulichonacho una increase value, unakivuta kinachokuja. Ndio maana neno la Mungu linasema aliye nacho hata kama ni kidogo ataongezewa, asiye nacho hata hicho kidogo atanyang'anywa. Kwa nini? Kwa sababu hajui value alichonacho. Ukijua value ya ulichonacho unampa Mungu nafasi ya kukuongezea. Kwenye mahusiano yoyote lazima ujijue wewe ni nani. Ndio maana ni hatari wewe unakaa na mwanaume ambaye yeye mwenyewe hajijui kama ni mwanaume kwenye nyumba. Point yangu ni nini? Anakupa nafasi wewe ya kufanya maamuzi yote, akati kuna maamuzi mengine wanawake hatutakiwi kuyafanya. Daddy has to be the one who has to do the decision. Sasa hatari kubwa sana ni pale ambapo na wewe pia hujui value yako. Mmekutana wote wawili, huyu ana inferiority, huyu pia naye ana pride, basi ni raha juu ya raha, hamwezi kusogea hatua. Ninakusisitiza leo, jitafute we ni nani, uliumbwa kwa sababu ya nini? Tulia humo, kaa humo, invest humo, jiambie mimi ni huyu, mimi ni fulani. Fine, kweli mimi nina uso sio mzuri, lakini nina nails nzuri. Take care of your nails, value yako iongeze. Sema kweli inawezekana bado nina struggle na tabia ya uchoyo lakini at least naweza na customer care nzuri. Kazana kwenye hiyo customer care, ukijua value yangu inapanda hapo, huku unaendelea kushughulikia weakness zako zingine. Mungu hana shida na weakness ulizonazo, ana shida kama wewe hutaki kushughulika nazo. Hana shida na haujui value yako, ana shida kama utaendelea kutokujua value ulionayo. Unaendelea kujisema mimi ni mjinga tu, me I can never get a good man. Nani aliyekuambia? Sasa kwa uliumbwa uwe single, basi kasome usista. I hope I'm talking to somebody ambaye hichi kitu ninachokiongea kitabadilisha maisha yake. One thing that I'm sure about, you can get somewhere when you know your value. Ndio maana mtu mwingine anatajiwa mshahara anasema no, I cannot go with that salary kwa sababu I know I have to get this. Kwa nini? Anajua alicho invest, anajua anachohitaji na anajua anakoenda. Sisemi kubageni ni kubaya, lakini huwezi ukabageni eti mshahara wa milioni 1 unapewa laki unasema sawa tu. Hata mwenyewe anayekulipa anaogopa. Kuna rafiki yangu mmoja yule nilikuwa nawasimulia, alikuwa ananiambia Moki, mimi nikisikia sehemu mtu anauza kitu bei rahisi sana naogopa kununua. Kwa nini? Anasema nahisi value yake itakuwa ni ndogo. Let's say anajua kwenye hilo duka viatu vinatakiwa viuzwe 200,000, akakuta kiatu kinauzwa 20,000, anajua something is wrong, huyu mchina huyu. Nataka ujipe muda, tafakari vitu gani ambavyo hujijui wewe ni nani. The more you ask yourself, the more unamfungulia Mungu mlango wa kukusaidia kujijua. Na kuna wale wengine ambao wameshajikatia tamaa, wameshakata kabisa tamaa. Anaona mimi nimeshajitahidi kujisema mimi ni nani, nothing is happening. Rudia kusikiza somo langu la declaration. Nothing works wonderfully kama declaration kwenye maisha yako. Mungu akutunze, Mungu akusaidie. And one thing I want you to know, you are very pretty. You are pretty in your own way. You are wonderful in your own way. Wewe umeumbwa kwa namna ya kushangaza. Hakuna anayefanana na wewe. Na yupo mtu ambaye akikuona, wanasema dunia yake ina turn upside down. Akikutazama anasema, oh, this is it. This is what I've been looking for. Usijikatie tamaa. Take care of your body, take care of your mind, take care of your soul. Nakupenda sana na hilo unalijua. I wish to see the best out of you. Thank you so much for listening, and I wish you all the best kwenye kuimplement vitu vyote ambavyo Mungu ana mpango wa kuviunleash ndani yako. I love you.
Aye. Bam bidi bop bye. Ay, ay, ay.